Kwa sababu tulikuwa hatujapata ushindi, ndio maana sikujua kama zipo. Sasa jana baada ya wale wa nani Kombolela Butwa waokoe wenzio walivyofanya mambo pale, kwao nikaona kwamba zimetoka nini, zimetoka elfu milioni 10. Kumbe hela za mama zipo. Nikampigia babu yangu simu, babu we, kuna hela za mama huko, hatutaki kufanana kama na wao. Akasema kwamba goli 3 tutachukua kesho.
Kwani kila wenzenu wakipata nyinyi mnataka mpate zaidi?
Kwa sababu sisi tu hatufanani nao. Sisi ndo wananchi. Ushaelewa? Wale ni wavamizi wa nchi. Kwa sababu ukiangalia sisi Yanga Afrika imeanzishwa na Nyerere. Wao timu yao imeanzishwa na Waarabu. Na ndio maana jina lao la kwanza lilikuwa inaitwa Queen Elizabeth. Jina lao la kwanza kabisa kabla ya kuitwa Sunderland lilikuwa inaitwa Queen Elizabeth. Ndio baadaye wakaja Sunderland. Sunderland baada ya kuita Sunderland, aliyekuja kuibadilisha ili jina ni Karume. Alikuwa anataka kujenga ofisi kama da Young African pale mbili, Yanga mjenge na Simba wajenge. Wakasema hivi Nyimundo Karume akasema hivi, kama mnataka niweke hela yangu hapo, cha msingi fanyeni kitu kimoja, badilisheni jina, acheni kuita majina ya watu ya nchi za watu. Kwa hiyo ndio maana wakaita Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio maana kwamba ukiangalia kwamba yani Tanzania Yanga Afrika, na ndio maana ukiangalia Yanga ndio timu ambayo imechukua vikombe vingi kuliko timu yoyote. Alafu na ukija kwenye masuala ya michezo kwa watu wanaofungwa, Simba ndio imefungwa na Yanga mara nyingi kuliko timu yoyote. Na imefungwa magoli mengi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo maana kwamba usifananishe Yanga na Simba. Wale ni wakimbizi ambao wametoka Uarabuni.
Licha ya kwamba kwenye mechi 10 za ligi ya mabingwa za hatua ya makundi leo ndio ushindi wenu wa kwanza.
Na ndio maana mimi mwanzo niliongea nikasema kwamba tutoe historia. Tutoe historia tuingie kwenye mchezo wa leo. Historia tusiifate. Tukisema tufate historia tutakuja tutapotea. Lakini tumefuta historia, tumekuja na mambo mengine mapya. Sasa hivi gari limewaka. Injinia anaposhika kijiti cha kuwa rais wa Yanga Afrika hajafanya kosa, anataka kutengenezea mema wananchi. Hata tukiondoka, hata kama sika kimaliza muda wake, tuseme kwamba tumkumbuke kwa mema, tuseme kwamba ametufanyeje, ametutunuku wananchi.
Burudani ya jana na iliyopatikana leo ukilinganisha vipi?
Burudani ni maji na mafuta.
ya jana na leo
Burudani ya jana ilikuwa ni butua waokoe wenzio. Burudani ya leo ni gusa, toa pasi, weka hapa, mtu amekatwa chenga, mtu amepewa kadi nyekundu nje.
Okay.
Sijui umenielewa? Yani mpira wa leo, yani nilete mpira hapa. Ukishindwa nirudishie. Alafu baada ya hapo ukishanipa, alafu sasa nakuja nataka kumzunguka mtu, mtu ananipiga mtama, anapewa njano ya pili, anapewa nyekundu, out.
Sasa kwa nini unasema butua uokoe wenzi?
Kwa sababu wale bado, yani wale ni butua uokoe. Wewe ujue, sikiliza nikwambie, ujue tusiwe wanafiki na wewe mwenyewe usiwe mnafiki. Wewe mpira wa jana umeuangalia na wale umeuangalia. Hivi unaweza ukafananisha kweli?
Sasa tutaona uzito wa mechi, wale ni Wydad ujue.
Wale sasa Wydad leo walikuwa wanacheza mabingwa. Naomba nikueleweshe. Jana walikuwa wanacheza watu wanaoshika nafasi ya pili kwenye ligi zao. Ushaelewa? Wydad anashika namba 2 Morocco, Simba anashika namba 2 Tanzania. Leo wamekutana mabingwa. Yanga amechukua ubingwa NBC Tanzania, Medeama amechukua ubingwa kule kwao. Kwao pia lilikuwa napigwa hapa ni la kibingwa.
Unataka useme Medeama wana ubora mkubwa kuliko Wydad?
Kuliko Wydad. Ndio. Kwa sababu sasa kama amechukua ubingwa sasa utafanana naye? Utafanana naye?
Sasa ligi si zinatofautiana uzito.
Ligi gani?
Ghana na ya Morocco.
Ya Ghana? Ligi si ile ile. Ligi si ile ile. Ligi ni moja na mpira ni mmoja na marefali ni wale wale. Kwa hiyo hakuna kusema kwa mipira ingekuwa tofauti, sehemu nyingine ingekuwa mipira ya chuma na sehemu nyingine si ya karatasi, alafu huku kwingine na nini, ndio ungesema kwamba mipira inatofautiana, lakini mpira ni huu, mpira ni wa gozi. Na kwamba nasema kwamba kila nchi ina utaratibu wake na utaratibu wake ndio hivyo inavyokuwa, kwamba da Young African ndio timu ambayo imechukua makombe mengi kuliko timu yoyote Tanzania.
Umeenjoy lakini kuingia bila kulipa ile leo bure.
Mimi sio kwamba nimeenjoy, mimi sijaingia bure. Mimi nimelipa kiingilio kwa sababu nimenunua jezi ya GSM.
Ulinunua kitambo?
Sijanunua wewe, hii jezi ya kitambo hii. Hii jezi, hebu angalia bwana. Hii jezi ya kitambo hii. Nimenunua 50,000, kwa siti yangu nimeikalia kwa 50,000.
Kwa leo mzunguko watu wamekaa kwa 50,000.
Kwa elfu, yani mzunguko wa leo ndo nakufafanulia sasa. Ujue watu wasiokuwa waelewa. Mzunguko watu walikuwa wanakaa kwa shilingi 8,000 bei ya chini. Kwa sababu GSM ameleta jezi zinauzwa shilingi 8,000 na shilingi 10,000. Lakini kwamba watu walokaa mzunguko wamekalia 50,000, wamekalia shilingi 40,000. Tofauti na wengine ambao wamekalia shilingi 3,000. Sports Club.
Timu ya wananchi. Umeona? Kwa hiyo sasa jezi zetu zimekaa kwa shilingi 50,000 na 40,000. Umekalia siti ya bei ndogo ni shilingi 8,000 ambazo alikuwa anaziuza GSM nje.
Naona leo Diarra amefanya kile ambacho Ayubu alikifanya Morocco, kucheza penati.
Diarra ndo mazoea yake. Yaani Diarra ni mazoea yake kwamba yani yeye penalti mfunge mara mbili. Alimfunga kula alimbahatisha. Ila leo akasema kwamba huwezi ukanifunga tena. Shelewa. Na kwamba angechafua, yani angefunga lile goli, ina maana mimi angejichafulia tatu zangu nilizoziongea toka jana. Jana niliongea nikasema kwamba nashinda goli tatu. Na leo nimeongea asubuhi kwamba nashinda goli tatu. Wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo ina maana angefunga, ina maana angekuwa kashanitolea moja, zimebaki mbili.